Tunaanza na Oscar Kakai Masega, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Baringo. Eneo la Tiaty katika kaunti hii lilikuwa likigonga vichwa vya habari kutokana na mauaji, mizozo, njaa na ukosefu wa elimu. Hata hivyo, ujio wa wamishonari waliowafungulia wakazi makanisa na shule pamoja na kuanzisha miradi ya kilimo umeleta mabadiliko chanya na ya amani. Hatua hii imepunguza vurugu na kuanzisha maendeleo. Kakai anatueleza zaidi.
Mwamko mpya wa mabadiliko umeanza kushuhudiwa katika eneo lenye utata la bonde la Kerio baada ya kuanzishwa kwa makanisa, shule, kilimo na miradi za maendeleo.
Kulingana na mila ambayo ametufuruta nyuma, na tulikuwa tunaendelea na mila yetu, hatukuwa tunajua kama tunapotea njia, lakini Christian Impact Mission ametuletea mwelekeo mzuri, mabadiliko ya kiroho na kufunzwa Biblia kali.
Eneo hili sasa linafunguka polepole baada ya mishonari kufungua eneo hili kuleta mabadiliko na kufanikisha amani katika eneo hili.
Kuna high insecurity, lakini tukaanzisha food security for regional security, education for regional security, food for regional security, na mindset change for regional security. And those are our pillars, and we are seeing tremendous transformation.
Makanisa hayo yanatumiwa na wahubiri na waliokuwa wezi wa mifugo kisha wakabadilika kueneza injili katika eneo hili lenye utata. Kupitia shirika la Christian Impact Mission CAM, serikali na wadau wengine pamoja na wakazi, matunda ya amani yameanza kushuhudiwa baada ya kuinua elimu na Ukristo, kufungua eneo hili na kukomesha mizozo katika eneo hili. Mamia ya wakazi waliuawa, maelfu kupoteza makazi na mali kuharibiwa. Hata hivyo, amani imeanza kupatikana katika eneo hili kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa, ambapo hajakuwa na milio ya risasi. Wakazi hao ambao wanajulikana kuwa wafugaji wamebadilika baada ya kuwazi wizi wa mifugo na wameanza maisha mapya na kuanza kupanda mboga, mahindi, mihogo, miwa, maembe, tikiti maji na mazao mengine. Wanafurahia kuwa wameona mwangaza na kusahau swala la wizi wa mifugo.
Na hata sisi wamama hatukuwa tumejua haja ya kuwapeleka watoto shule, lakini kanisa ilipofika tunashukuru Mungu kwa sababu kanisa ilitufungua macho na tukapenda Mungu na tukapenda masomo pia. Watoto wetu tukaenroll shule, wasichana wakasoma.
Kuanzia 2014 hatukuwa na hata mtoto mmoja mwenye ameenda secondary school. Hakuna hata mmoja mwenye ameenda hata mahali popote, wote walikuwa nyumbani. Lakini saa hii tukiongea, tuko na wanafunzi wetu ambao wamemaliza high schools, wako wanaingia colleges.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Chepturo, kaunti ndogo ya Tiaty katika kaunti ya Baringo, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.